Mwijaku, bado maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Swala hili la kina Aziz Ki pamoja na Mobetto, yule mama amekasirika sana, lakini pia unaonekana kuna upande huko umebezi kutetea.
Sasa utakasirika, mtoto hujamzaa, hujaingia leba wewe, unakasirika vipi? Unajua ukasirika umeingia leba wewe. Yaani mimi hapa ni kuhusu Marichui, nikikasirika ni haki yangu. Ni jasho langu lile, na haki kukasirika. Mimi nikakasirika na mtoto wa Nuba kakangu, au nikakasirika na mtoto wa mdogo wangu Asha, nikapambane mshipa unisimame, nitakuwa mpumbavu. Kasirika kwa jamu yako, kasirika kwa mtoto wako, kasirika kwa mtu ambaye wewe una mamlaka nayo. Jamani, kwenye maisha akitoka mama, baba, kijana na familia yake, wewe kufa leo uone kama kaka yako atabeba familia yako, ila wawe na hela uone. Kwa hiyo tusiwe kweli. Aziz Ki wazazi wake wametangulia mbele ya haki, na leo nilikuwa naomba watu wengi tumuombee dua. Ukitaja mama yake tuseme Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Mama yake ametangulia mbele ya haki.
Lakini kidini imekaaje? Maanake tunaona ameoa labda bila familia yake kuwepo.
Sasa wewe ndugu zake wamekuja, wapo ndugu zake, sema nyinyi hamjui kwa sababu sisi tunakaa nao, ndugu zake wapo, leo tuko na ndoa wapo.
Unasema kwamba umekaa nao,
Ndugu, nisikize, ndugu wapo na leo tumekaa nao. Sasa kinachokuja kitu gani? Uje katika familia, natakiwa kiongozi wa familia ndio apewe ridhaa. Huyo mnayemzungumza kasimama kama manager kamuibia kijana, familia itamuelewa huyo mama?
kwa hiyo ndugu umekaa nao wanasema nini?
Shehe, ukisema mama mlezi, hata mimi baba mlezi basi. Sababu kusema yani kumtoa mtu kuja kuwa meneja, kupewa nafasi ya meneja umeshakuwa mama mlezi. Jua hapa nachekesha na niko na wasomi, hapa niko na mambumbumbu, hapa nipo na watoto wanajua kucheza na audience kutokana na mazingira. Kwa hiyo ukiona comedian, sasa mimi nikwambia ukinipa leo inachekesha, kuna kule kuchekesha, lakini are you going with your audience? Yani audience ile umati uliokuwa nao, audience uliokuwa unaenda nayo. Hawa watoto wa chuo wana vitu vyao, watoto wa Mburahati wana vitu vyao, watoto wa Kiluvya wana vitu vyao. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya hao watu niwapende.
Ndio. Mwijaku leo umetoa statement ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Umemzungumzia Stephane Aziz Ki kwamba wazazi wake wote wamefariki. Lakini watu wanajiuliza Mwijaku kajuaje? Kwa sababu Mwijaku ni mtu wa Simba moja, lakini pili hujawahi kuwa ukaribu huo labda na Stephane Aziz Ki. Umejuaje Mwijaku?
Sikaja kuoa. Mtu ukija kuoa, cha kwanza unauliza wazazi wako wako wapi, ndugu na jamaa zako wako wapi. Kaja kuoa ukikeni, mimi ni upande wa ukikeni. Kaja kubisha hodi, sawa eh? Akaulizwa. Lakini ukiachia hapo, mimi ni mtu wa karibu sana wa Engineer Hersi sana sana, he is my best friend, he is my mentor. Napenda anavyofanya, nimekuwa nikimfuatilia Engineer Hersi kwa sababu vile anavyofanya ni vizuri kwa taifa hili. Kwa hiyo vitu vingi nikiwa na taharuki navyo namuuliza, kwani nilijuaje yule meneja wa Aziz Ki alimdhulumu Aziz Ki kwenye mkataba wake wa mwanzo? Wewe unajua?
Hapana, kumbe alimdhulumu.
Na ndio maana mkataba wa pili hajahusishwa. Uliona mkataba wa pili wa Aziz Ki aliosaini alihusishwa? Hajahusishwa. Alishapunguzwa na Aziz Ki. Kwa kuna vitu yule mama lazima apayuke kwa sababu ana hasira nyingi. Maokoto ya mkataba wa pili wa Aziz Ki hajahusika, mzigo umeingia moja kwa moja kwa Aziz Ki. Hakuna 10% wala 20% ilienda kwa sijui wakala au sijui nani, hapana, hamna cha meneja. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na haki na ni kweli. Moja kati ya watu ambao tulikuwa muombe dua ni Aziz Ki.
Ngoja ngoja ndugu yangu, hebu nimwambie kitu. Baba umezungumzia kitu kizuri sana. Tuachane na mambo ya Aziz Ki, tuje kwenye tuzo. Kuna stand up, unasema Asma, unasema Ndaro, wako vizuri. Mimi nakubali. Wako vizuri.
Nimesema nawapenda.
Hata mimi napenda. Kuna malejendi wamo.
Hawajaniuliza sasa hawa.
Mimi kama mimi mwenyewe nina chembe chembe.
Wewe sio mtu mzima. Sawa.
Moja kuna miaka 28 kwenye Na chembe chembe kuna watu na miaka 3.
Kolege bado kumbe, bado kijana. Miaka bado.
Tuache maswali.
Miaka 20 bado.
Ngoja, huyo Ndaro ana miaka mingapi?
Sasa Ndaro ni watoto.
Ndio nimesema na chembe chembe za ulejendi.
Chembe chembe ya nini? Uzee? Ulijeni bado.
Wewe unachukuliaje?
Ndio maana kuna watoto wa chuo unawachekesha. Juzi nilikwambia, unakumbuka tupo Dodoma. Kuna watoto wa chuo wanapenda lifestyle yako. Ulivaa viatu vya mkunyegere, unavijua vile. Nikakwambia hivi kuna mtoto nimekutana naye katoka Yudo anacheka. Ukiona unamchekesha mtoto wa Gen Z kizazi cha 2000, jua wewe sio mzee.
Kijana.
Kwa hiyo ukijiweka ukichemecheme na unakosea sana. Upasi kwa huko.
Akopona ngoja.
Na amekuja mtu kasaini mkataba mwempiga hela. Haya, Azizi angeamua kuongea ulomfanyia kwenye mkataba wake wa mwanzo, nyinyi mngeweza hata kumpost yule mama. Kwa lazima to put some respect. Haya ni maamuzi ya mtu, kavuka miaka 18.
Mtume Muhammad alikwambia mwanaume ukishafika na umri wa miaka 18 una maamuzi ya kuchagua, imma hadaina usabira imma shakira wa imma kafura. Inna hadainau, Mwenyezi Mungu amekuongoza katika njia hapo anakuachia, ema ufuate ema usifuate. Sasa unataka afate zina? Afate zina au afate kheri? Kafata kheri. Hapa hawezi kuingia sijui mama mlezi, sijui meneja, no one. Yeye aliangalia kiongozi, mama yake alimkabidhi nane wakati anatangulia mbele ya haki. Nane alimshika mkono. Yule ndio kapewa ridhaa na akatoa ridhaa, akamchagua Engineer Hersi, nenda kasimamia hili jambo. Kwamba kwa mzazi, wewe ukiwa mzazi, ngoja niwaulize waandishi, labda nyinyi mvali. Hivi mzazi kabisa nina uchungu wa mtoto wangu, naweza nikamchamba mtu anasimamia ndoa alafu naweka alphabetically H fulani. Ule si utoto ule? Ni utoto. Eti Mwijaku M muongo, W wewe, I haiwezekani. Ule ni utoto. Kwa hiyo unaona kabisa huyu akili yake ni ndogo, analichambua jina la Yesu kitoto. Mtu ni ana heshima kubwa Afrika, Engineer Hersi. Juzi tukatoka kutambulishwa, imetoka kutambulishwa ofisi ambayo anakaa, unakwenda kumchambua kwa mambo ya kitoto. Tena jambo la kheri, mtu amefanya jambo la kheri unaleta utoto. Sawa, tungesema anafanya zinaa, tungekuwa kweli mwenyewe ningemshangaa Engineer Hersi, lakini anasimamia jambo la kheri, kapata baraka pale. Leo mnakaa mnataka mnampa ya time ya nini? Ni mwizi kamwibia Aziz Ki.
Lakini Mwijaku inasemekana kwamba Aziz Ki huko alipo naye alishakuwa na mke na ana mtoto pia. Huyo huyo wanasema tena dua zi
Haijalishi, yani awe naye asiwe naye, dini inamruhusu. Awe nao asiwe nao, mtoto wa Kiislamu usimuulize kuhusu kuwa na mke. Tumesuniwa hawa watatu, na sheria yetu, mke mkubwa nimwambie akubali akatae, nikioa ni haki. Kwa hiyo hata awepo sawa, kama wewe mtangazaji umesema umemwona, sawa, awepo.
Uliona ujumbe wa Diamond kwenda kwa Zuchu juzi nzito kabisa.
Anapata Hamisa anaolewa, ujumbe mzito hapo sote, mbona alikuwa mposti ampe ndoa mtoto wa watu? Ile ni kupapatika. Baada ya kuona kitu alichokifanya Hamisa ni kikubwa, lazima upapatike. Anatafuta pa kuemea wapi. Mji umebadilika. Ona jua limepungua. Juzi kulikuwa na jua, akitoka Hamisa ameolewa, jua limepungua.
Unahisi ndoa ya Hamisa imefanya jamaa sababu gani?
Lazima papatike. Hakuna jipe atakayetupa. Waliokuwa wanamzodoa, waliokuwa wanamcheka leo wameheshimishwa. Mimi nawaambia all single mothers, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usi lose hope, usijipe, usiache kujipenda, usiache kumshukuru Mungu. One day yes. Leo Hamisa analala. Mfano hapa likitokea la kutokea, tutasema aliyekuwa mke wa, uitikieni.
Master Key.
Likitokea la kutokea tutasema aliyekuwa mke wa.
Master Key.
Tumeshapiga goti. Tayari kashaolewa, historia ishaandikwa. Lolote hata likitokea aliyekuwa mke wa,
Na cheti kapewa.
ora kabisa ndugu zangu.
Mwijaku, harusi ya Mobetto kwa namna ambavyo imeanza kwenye mahali mpaka kwenye ndoa leo kuelekea katika sherehe, unaona inaweza ikafunika labda ya Jux ile ya Jux.
Sio inaweza hapo tu ishafunika. Ndio harusi iliyofuatiliwa Afrika Mashariki. Harusi iliyofuatiliwa Afrika Mashariki ndio ile. Nenda kwenye peji kubwa za Nigeria, angalie wana discuss mavazi yaliyobadilisha Hamisa siku ya kuletewa mahari. Afrika Mashariki inajadili ng'ombe, Nigeria inajadili kuhusu nguo. Watu wanaweza kujadili nguo nyekundu ile, wao mgongoni hapa ilibidi ibonyee, hapana, wengine wakasema ile ya pinki, kila mtu anajadili la kwake. Lakini magharibi wao wanajadili namna gani eneo lililotoholewa lililochaguliwa kuwa lipo katikati ya jeshi, iweje jeshi imeruhusu tukio kubwa kutokea pale. Kwa hiyo kila mtu wamegawiwa kitu chake cha kujadili. Sisi huko Afrika Mashariki tunajadili ng'ombe kwa sababu akili zetu tunajua tunapoenda, tunawaza kula, tunajadili ng'ombe. Lakini wenzetu wa Nigeria wanajadili nguo, dress code. Alafu watu wa magharibi wanajadili namna gani uwanja wa jeshi umetumika kutohoa ndoa. Alafu uje huku kwa wenzetu ambao umetoka wanapigana pigana hapa katikati, wao wanajadili namna pete ilivyokuja pale na drone.
Rekodi hiyo.
Kila mtu kapewa nafasi yake. Haya, niambie nani kaua pete imeletwa na drone? Nakuuliza wewe. Toka tumepata uhuru.
Hatujaona.
Wale ng'ombe kabisa, Mwijaku.
Sawa, kama kukodisha ni rahisi, nawe kakodishe. Yaani uweke ng'ombe uweke walete pale, na mimi nyumbani kwangu kesho naye namuonyesha mmoja. Mnasema kama rais nawe si uende kama rais, yani mimi biashara yangu nikupe wewe, kama unahisi rais nenda kafanye na wewe. Ni vipi ndugu zangu?
BBC nimeona Afrika nzima wanafananisha harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki sawa na ile ya Davido na Chioma Nigeria.
Huyu ana akili, huyu ana akili, wewe una akili, wewe una akili, wewe una akili.
Ah, katoa posho. Katoa posho.
Huyu anafanya research. Na ni kweli, na ni kweli harusi ya Hamisa inafananishwa na harusi ya Davido.
Na Davido kichwa kinamuuma, na pale haijatoka Rolls Royce, ni ng'ombe mahari, lakini na dress code. Utamaduni mmeona jana ulivyofanyika. Ndugu yangu na akili sana. Ni kweli harusi yake inafananishwa na harusi ya Davido, na niwaambie The Dome tarehe 19.